Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, niwakaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, nakukaribisha sana kwa muda wa dakika 10 huu uweze kunisikiliza vizuri kabisa. Leo nitafundisha jinsi ya kumfanya mpenzi wako akufikirie muda wote, akupende muda wote, yaani afikirie muda wote kukuwaza wewe. Napokea simu nyingi, mtu anakwambia mpenzi wake anaweza akata wiki 3 bila kumfikiria, na hata akituma message anajibu anavyojisikia. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumfanya mpenzi wako akufikirie muda wote na akae anakuwaza muda wote. Utachukua toilet paper ile ya kutumia chooni, iwe safi nyeupe, ama tissue paper. Tissue kama hii. Tissue paper inakuwa laini sana. Tissue yenyewe kazi yake ni kufutia mikono ama kushikia chakula wakati wa kula. Halafu tissue inakuwa nyeupe sana na laini kama hivi. Halafu utachukua marker pen ya blue, chukua marker pen ya blue au nyekundu, andika jina la huyo mpenzi wako. Kwa mfano hapa utaandika anaitwa Anita Alex. Huu ni mfano. Andika jina la mpenzi wako au mume wako au mke wako au mchumba wako ambao unaona mawasiliano yake yanaregarega, hayaeleweki. Halafu utaandika, ukishaandika ile jina la huyo mpenzi wako, hapa nimetoa mfano, utazungushia cycle 3, yani round, utalizungushia round ya kwanza, round ya pili, round ya tatu. Halafu chini yake utaandika nipigie simu muda wote. Kumbuka karatasi ni tissue ama toilet paper, usitumie karatasi ya kawaida na iwe nyeupe. Halafu unifikirie muda wote. Juu utaandika nipigie simu muda wote, halafu chini utaandika unipigie simu muda wote. Sasa nilishafundisha mara nyingi juu ya kitunguu saumu. Utachukua kitunguu saumu punje moja kama hii, utaikwaruza kidogo ili kusudi tuweze kupata ule ute wa ndani, maji kidogo. Halafu utaweka alama ya msalaba, kujumlisha katika hili jina la huyu mpenzi wako. Utaweka alama ya kujumlisha hivi, alama ya kujumlisha. Ukiona tena maji yamepungua kidogo ya kitunguu, yale mafuta yake unakwangua tena, uwe na kitu cha kuangulia. Unakuwa unakwangua, najaribu kuonyesha hapa. Unakwangua, ukiona kina ute, zungusha alama ya kujumlisha, kuzunguka mpaka zifike kujumlisha hata 10. Na haya maandishi yawekea alama ya kujumlisha. Halafu utachukua kitunguu saumu hiki utakiweka hapa katikati, kisha utakunja hii tishu kuelekea wewe. Utasema asante Mwenyezi Mungu kwa nguvu za ulimwengu. Ewe mpenzi wangu Anita Alex, huu unataja jina la mpenzi wako sasa. Nataka kuanzia leo unipende muda wote, unifikirie muda wote, na usifikirie mwanamke mwingine au mwanamume mwingine zaidi yangu mimi. Utachukua hii tishu utaweka ndani ya mto wako unaolalia. Weka kwa wiki 3 mfululizo ndani ya mto unaolalia, usitoe. Ndani ya hizo wiki 3 huyu mtu ataanza kukutafuta polepole na kukupigia simu, ataanza kukufikiria. Kumbuka nilishasema kitunguu saumu kina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Nimeshuhudia watu wengi wakinipigia simu na comments, nadhani mnaona wengi wanasema alimwandika mpenzi wake kwenye kitunguu saumu akarudi. Kitunguu saumu kina nguvu nyingi sana za kiroho. Huyu mtu ataanza kukufikiria muda wote na kukupenda muda wote. Lakini kama unamwona ni mtundu mtundu, mjanja mjanja, akisharudi nipigie simu, nikupatie dawa ya kumtuliza. Lakini naamini kwa nguvu za ulimwengu huyu mtu atarudi na atakupenda sana na mawasiliano atarudi kama zamani. Lakini pia kumbuka, mpenzi anapokuacha mwili wako wewe ndio una nuksi. Jifunze sana unapokuwa na watu kuoga dawa za kuondoa mikosi angalau mara moja kwa wiki. Nimeshafundisha kuna dawa pia ukihitaji naweza nikakutumia dawa ya kuoga, kupaka kwenye mafuta na kuchoma. Ile ina nguvu sana. Lakini pia unaweza kuwa unatumia mkojo wako kuoga angalau mara moja kwa wiki. Ama unatumia chumvi ya mawe kuoga. Oga mara kwa mara. Ukiona chuki chuki zinaanza kuongezeka, amani inaanza kutoweka, oga mkojo wako mara kwa mara. Oga chumvi ya mawe mara kwa mara. Hii itasababisha huyu mtu akupende na akae na kuwaza muda wote. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini nguvu iliyoko ndani yako. Amini Mungu ametupa vitu vya kutusaidia.
Hivi vitu kila kilichoko duniani kina kazi yake, kina maana yake, kina nguvu zake. Kuna miti ambayo ukiipanda hata nyumbani kwako hautakuja kuona mkosi wowote wala nuksi yoyote. Kuna vitu ambavyo ukiona kuviweka nyumbani kwako kama chumvi ninavyofundisha, hautakuja kuona mikosi ambayo itakuletea mishtuko. Na fanya hizi remedy kama ibada, kama unavyokula chakula mara kwa mara, kama unavyoenda ibadani, na hizi fanya mara kwa mara. Unaweza ukawa unafanya kila remedy moja wiki moja, yaani usipitishe wiki bila kufanya remedy. Utashangaa universe inakuwa inakuletea miujiza. Mwenyezi Mungu ambaye ndo ameumba dunia atakuwa anakuletea miujiza. Utapata baraka, utapata watu wema, utakutanishwa na watu wenye hadhi za juu. Basi amini tu kwamba, amini vitendo, fanya vitendo, amini, tamka kwa imani, na kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kuna mstari mmoja katika Biblia unasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima hung'oka. Milima ni majaribu tunayokutana nayo. Hakuna binadamu asiyekuwa na matatizo. Yale yatakuja na Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kupambana nayo na kuyaondoa kabisa. Na bahati nzuri nafundisha remedy ambazo utakutana nazo sokoni ama dukani, sio za kwenda kuchimba dawa au miti. Basi naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili. Naamini pia Mungu yupo, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako. Na lakini pia ninashughulika kutibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utakula kila chakula. Na ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, mimba kuharibika mara kwa mara. Mwingine anakuwa na uvimbe wa kizazi, hedhi inajirudia mara 2. Mwingine uvimbe ulitolewa ukarudi tena. Basi tunakutibu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure na sukari. Nilitembelewa na mtu mmoja, yeye moyo wake una shida ya mapigo ya moyo, yani mapigo ya moyo yanaenda kasi mpaka 100 na zaidi. Sasa yakienda kasi wanajikuta mapigo ya moyo yanaenda mbio, mwili unatoka jasho, halafu mwili unaishiwa nguvu. Ukiwa na matatizo hayo, basi nitembelee ofisini kwangu ama nipigie simu, ama kama unafahamu mtu mwenye matatizo hayo. Lakini kama moyo umepanuka kwa sababu ya pressure, basi utatumia dozi yetu miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha inakaa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto wa biashara, unafanya kazi ya upati wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unakuta kuna mwingine anakuwa na mpenzi wake mkorofi ambaye hatulii, unampenda lakini anakusumbua kichwa kweli. Na kutumia dawa tunatuma mikoani. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Na kwa hizi remedy ambazo nafundisha katika video, jitahidi sana kuzifanyia kazi. Ikitokea umeshindwa kabisa, kila remedy haifanyi kazi, basi utalipia hela kidogo, fedha kidogo tu ya ushauri. Sawa, halafu nitarudia kukuelekeza upya, lakini kukuelekeza nitakuelekeza vitu vingi sana. Kawaida wanatuma voice note 5 mpaka 10, utaelewa tu, na ukizifanyia kazi kwa imani, kikubwa ni imani, zitakupa muujiza wako. Ni remedy ambazo nimezifanyia utafiti kwa miaka 20, kwa hiyo ninajua. Lakini pia kwa wewe ambaye imeshindikana, kila kitu universe imefunga. Na ukichunguza mara nyingi, unapokuwa kwa mfano na mali, jifunze sana kuheshimu mali. Mungu anapokupa mali, amekupa kwa upendo mkubwa. Usizitumie kwa matendo machafu. Matendo machafu mara nyingi yanasambaratisha mali. Maugomvi yanasambaratisha mali. Kuvunja kwa ndoa kunasambaratisha mali. Makesi, madeni yanasambaratisha mali. Kwa Mungu anapokupa mali, jifunze kutulia. Na nafikiri niishie hapa kwa leo. Asante kwa kunitazama. Usisahau kulike, kusubscribe, na wewe ambaye Mungu amekupa muujiza, universe imekupa muujiza, toa ushuhuda. Lakini pia kuna mikosi mingine ni ya laana. Unakuta umelaaniwa ama umetoka katika ukoo wenye laana. Hiyo wakati mwingine tunatakiwa tusome dua kubwa ya novena. Na inapendeza zaidi tukisoma pamoja na wewe. Tunafunga siku 9. Funga siku 9 tunamwomba Mwenyezi Mungu, tutasoma vitabu vya novena, tutasoma na Biblia pia. Lakini pia na wewe utasoma kitabu kwa dini yako yoyote. Kumbuka Mungu ni mmoja tu.
Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.